Tunapomshangilia mtumishi wa Bwana anapokuja katika madhabahu, tuendelee kushangilia mpaka afike katika madhabahu katika jina.
Watu, maana watu watakuwa wenye kujipenda. Na ni kweli siku hizi, ni ukweli tu, watu wenye kujipenda wako kanisani. Hebu angalia ni wangapi wanakujaga kufagia kanisa hapa. Kuta watu wanachanga pesa, ati pesa ikuje ifagie kanisa. Pesa hata uchange ikuje ifagie kanisa haitakuletea baraka. Yule atakuja kufagia ndiye atabarikiwa. Wenye kupenda pesa, wenye kujisifu, na tunajaa siku hizi kanisani, by the way, wenye kujisifu. Unanionaje siku hizi nimenona? Unaniona siku hizi niko na shape? Unaonaje hii style ya nywele? Hii nguo nilinunua Nairobi. Mwingine aliniambia, Pastor, angalia hiyo gari. Hiyo gari ninaendesha ni ya milioni 3. Nikana kwamba milioni 3 ni kwenda mbinguni. Wenye kiburi. Siku zetu hizi kuna watu wenye kiburi. Na unajua kiburi ni mwanzo wa mwanguko. Na unajua kiburi kinazalisha mauti. Unajua kiburi ni shida ya mapepo inakuvamia. Wenye kutukanana. Hai, hai. By the way, nilisikia mwingine anatukana pastor. Wasiyetii wazazi wao, wasiye na shukurani. Tutakuja hapa Mungu Sunday tukushukuru. Ninataka kuamini kila mtu atakuwa na uwezo wa kushukuru. Wasiye safi, impure, wasiyependana. Hai. Tuachie hapo. Wasiyependa wakwao. Unajua it is only in full gospel watu wapendani. Wanaongea ubaya wa kanisa lao kwa watu wa hiyo kanisa iko pale nje. Na hiyo kanisa haiwaambiangi shida yao. Wasiyependa wa? Wasiyependa wa? Ninahubiria mtu ambaye hapo hapa. Yaani unaongea juu ya bibi ya ndugu Ng'ene na yeye akwambii juu ya bibi yake. Wewe ni namba ngapi bwana? Uangalie wewe uko na shida. Ni mjinga ambaye anatoa uchi wa kwake kwa jirani yake. Jirani yake hajawahi mpatia uchi wa kwake. Sijui kama mnakumbuka ile story ya sungura na fisi. Unakumbuka hiyo story? Tulisoma tukiwa primary. Fisi na sungura wakakubaliana siku moja waue wa bibi zao, maana wa amini waue mama zao, maana wa mama zao walikuwa wanasema wanaroga watoto. Na sungura akaamua, mimi nitaficha mama yangu maana napenda mama, sitaua. So sungura akakubaliana na fisi tuue, akasema tuue. Fisi akaenda akashika mama yake akaua. Na akaleta wakakula. Sungura akaambiwa sasa leo ni zamu yako, enda ua mama yako tukule. Akaenda akarudi akasema nimekuta mama yangu ametoroka na amemficha. Usikuwe kama fisi na sungura. Uwe mtu wa Mungu unayependa wa kwenu. Penda kwenu. Halo? Hebu mguse mtu mwambie penda wa kwenu. Penda kwenu. Penda hapa kwenu. Ongea uzuri wa kwenu. Jenga kwenu. Haleluya. Maana apendaye watu wa kwao ana baraka. Maana kuna siku, na ujue ni ukweli. Angalia ni siku gani mtu wa dini hii ya nini iko hapa juu, sijui ni gani ile iko hapo karibu na kwenu, watakuja kusimama na wewe.
Jaribu sana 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 ujenge kwenu. Jaribu vile uwezavyo. Na mimi naongea na wazee ambao wananielewa ya kwamba jenga boma yako, hapana jenga boma ya neighbor. Tengeneza boma yako. Hapana enda tu ati napenda kushauri huyu dada kwa sababu mnashiriki na yeye na kwako kuna ungua. Sianze kwako. Bwana Yesu asifiwe. Dada, shauri kwako. Wacha hiyo matembezi unatembea ukienda kushauri watu. Kwanza shauri kwako. Na wewe Pastor Kiio, shauri Mama Nancy. Ukienda kushauri neighbor, shauri kwanza. Si hata mimi najiambia. Maana kuna watu ambao hawapendi wa kwao. Penda kwenu. Mimi ninashangaa leo, sijui nifanye nini na kanisa, maana utakuta washirika wanaweza kubariki pasta ambaye ako Nairobi, lakini pasta wao hata hawajawahi mnunulia rangi ya kiatu. Yule pasta hakuna siku atakuombea. Yule umemnyima rangi ya viatu ndiye atakuombea. Haya. Hey, wasiyependa suluhu, na ni ukweli, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Hii vitu yote Mungu atuokoe ndani katika jina la Yesu. Wasaliti, Ngai Mwathani, wasaliti wako, wagaidi, oi, Alishababu hapo hapo, wenye kujivuna, wenye maringo, wapenda anasa, wanapenda raha sana kuliko kumpenda Mungu. Nisome andiko hili ninapoelekea kumaliza. Timotheo amini wa Korintho wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyostirika, wala hatuenendi kwa hila wala kuchanganyana neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliye kweli twajionyesha kuwa na haki, na dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale. Lakini tumekataa mambo ya aibu. Hebu tusome hapo pamoja. Tumekataa. Tusome pamoja. Tumekataa. Tusome pamoja. Lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyostirika, wala tusienende kwa ila na kulichanganya neno la Mungu na uongo. Bwana Yesu asifiwe. We need to portray the truth of the gospel in our practical life. Tusichanganye na tusilete aibu. Let us avoid anything which can bring a lot of shame in our life. Brethren in the Lord, I want to urge you by the grace in our life that God is calling us to live a holy and a pure life. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye anaishi maisha yasiyoeleweka. Juzi kuna mshirika aliniuliza swali nikashindwa kumjibu. Na niko na yeye hapa miaka 6 imepita. Kwanza hana namba yangu ya simu. Hata kama juzi karibu tungemchagua kiongozi. Hana namba yangu ya simu. Akaniuliza, "Pastor, ulijua niliokoka lini?"
Nikuje kujiunga na kanisa lako? Na ni ukweli sijui. Nilimwambia tu wazi, nikamwambia the truth ni kwamba sijui. Akaniuliza jambo la mwisho, unajua chenye nilikuwa nafanya kwa hilo kanisa? Sasa hapo nikasimama nikamwambia, wewe unasikilizanga matangazo yetu kanisani? Sema eh. Tunaalikanga watu wakuje kwa ofisi. Eh, kwa nini hujawahi kuja ofisi? Akasema unajua. Nikamuuliza, na wewe kama wewe ni wa ukweli, mbona hujawahi simama kwa kanisa ukashuhudia? Eh? Mtu wa ukweli ni wa ukweli. Namaliza kwa kusoma neno hili katika kitabu cha Timotheo. Nimalizie pale Timotheo wa kwanza 6. Ninaongea juu ya pesa. Naongea juu ya pesa. Timotheo wa kwanza 6. Wacha nimalize kwa kuongea habari ya pesa. Umefika pale mstari wake wa 10. Aha. Maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefaragana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. 11. Bali wewe mtu wa Mungu, yakimbie mambo hayo, ukafuate haki, uteuwa, imani, upendo na subira. Ni changamoto. Pamoja na kuwa tunataka tuwe na hizo pesa, usikubali pesa itawale hisia za maisha yako. Ninaongea nikiwa mbele za Mungu na mbele zenu wapendwa, usikubali pesa itawale hisia za maisha yako. Usikubali pesa ikunyang'anye imani. Usikubali pesa ikupande mbegu ya kiburi na madharau. Usikubali pesa ikunyang'anye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ni nzuri na tunahitaji, but don't allow the money to take over the control of your life. Naishi nyakati za mwisho ambapo pesa imechukua nafasi kubwa ya kuongoza watu jehanamu. Because one of the weapons the enemy is using today, it is looking for loopholes. Shetani anaangalia wapi tunaweza angukia. Watu wengi wameteleza na wameacha msingi wa imani kwa sababu ya pesa. Angalia watu wa ndoa wanakosania wapi. Wanandoa wengi hawajakosa kugongana kwa sababu ya pesa. Wapendwa, tukubali ndoa zetu hazikufunganishwa hapa kanisani na pete ya pesa. Ulifunganishwa kanisani na pete ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Pesa isitufunjie ndoa. Pesa isiache watoto wetu waingie kwa maisha ya uovu. Usiache watoto wetu waangamie kwa sababu ya kuwatuma ama kwa sababu wanataka watafute pesa. May the grace of God be sufficient in our life. Tutosheke na kile tulicho nacho. Tosheka na yale maisha uliye nayo. Kama una maisha unaishi, shukuru kwa hiyo maisha. Usitake maisha ambayo si ya rika yako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, usiingie kwa kutamani maisha ambayo haujaingia. Maisha uliye nayo baki kwa hiyo. Usiende kwa maisha ambayo si ya rika yako. Ambia Mungu, nipeleke pole pole kwa maisha yako. Fuata haki, uteuwa na imani. Maana Mungu anatamani sana. Maana wengi wetu tumekosa mbingu, tumekosa amani ya moyoni, tumekosa furaha ya Mungu kwa sababu hatuna pesa. Nani anasema ya kwamba ukikosa pesa utaenda? Nani amewahi sikwa na pesa? Nani amewahi sikwa na Prado? Nani amewahi sikwa na nyumba ya ghorofa? Nani amewahi sikwa na maploti zake zote? Tosheka na Mungu.
Aliyekuita. Ishi maisha ambayo Mungu amekupatia leo. Usiingie kwa anasa na ujichanganye na upoteze tumaini lako. Tusimame tuombe. Mfalme wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya kunena nasi. Nyakati hizi ni mbaya, tunaweza kukosa kuelewa, lakini tunaomba Bwana tupatie ufunuo wa kujua, tufunulie tukufahamu zaidi, maana tunataka kuwa warithi pamoja nawe katika uzima wa milele. Hatutaki tupotee, maana Roho ananena wazi wazi, nyakati hizi ni za hatari. Lakini Baba, tunaweza kukosa kujua hatari inayetuangalia. Inawezekana hatujaona, inawezekana hatujasikia, lakini unasema wazi wazi tunaishi nyakati zilizo na hatari. Na Mungu, hatari si kitu cha kuchezea. Hatari ni jambo linaweza kuangamiza. Tusaidie tusiangukie hatari ya nyakati zetu, ukatuokoe na mkono wa adui, ukatufunulie kukufahamu zaidi, tukakujue zaidi, tukajue maroho yanayotenda kazi wakati huu, yale maroho ambayo yanadanganya, yanayofanya wengi wakose matumaini, maroho yadanganyayo, yanayochota imani, yanayochota mwito wetu, matumaini yetu. Baba wetu, tuondolee, ili Baba tukaweze kuona ushindi na tuwe na ushuhuda wa kushinda. Tusaidie, tusaidie Mungu, tusaidie Baba wetu, tusaidie wakati huu, wakati ambapo ni mgumu, madhara yake ni mengi, lakini tuokoe na tushindanie, kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa zote na shukrani, na wema wako unatosha. Asante kwa sababu ya rehema zako. Naombea watu wako waamushe tena, amusha roho zetu, tia nguvu mpya, weka imani mpya, chochea moto wa Roho Mtakatifu, tuamushe kwa maombi, amusha hisia zetu, ondoa mizigo ambayo tumebeba, ili Baba tuweze kwenda tena safari. Maana ukasema katika kitabu cha Mathayo 11 na 28, ukasema mizigo yetu tulete kwako. Baba, tunaomba hiyo mizigo ukatupatie pumziko katika jina la Yesu. Asante, maana tuhitaji kwenda na mizigo. Ukasema katika kitabu cha Yeremia tusiingie hekaluni mwako na mizigo. Baba wetu, kama tuna mizigo unayeona tumebeba, tunaomba mchana wa leo tuondolee, ili Baba tuweze kuwa wepesi katika safari, ili tuweze kuenenda kwa wepesi katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, tuondolee roho mbaya ambayo anaweza kutunyima mbingu katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wetu, tunakushukuru na tunakubariki kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunaweza keti kidogo. Nimekuandaa tu kwa sababu ya Sunday. I want you to prepare for Sunday. Tuletee Thanksgiving ya managu, tuletee Thanksgiving ya mahindi, tuletee Thanksgiving ya chochote kile Mungu amekubariki nacho wakati huu. Leta katika madhabahu ya Bwana, tumshukuru Bwana, na Mungu ataanza baraka, ataanza kumimina baraka mpaka ushangae shangae, mpaka ukose kuelewa inatokana na nini. It is celebrating in this season of COVID-19. Maana COVID-19 ni jangwa yetu na Mungu anatuvusha hapo kwa ushindi kwa jina la Yesu. Leo ninataka kuwakaribisha kwa ibada. Nataka nihubiri habari ya be aware of the last days spirit. Uwe makini sana, uwe makini sana. Be aware of the last days spirit. Maana tunaishi kana kwamba maisha ni kawaida, tunaishi kana kwamba tumesahau kila kitu, tumesahau majira tuliyoko ndani. Mambo yote yetu tunasema ni sawa tu, tunasema kila kitu ni sawa, hakuna kitu tunaona kana kwamba tuwe na umakinifu kwa sababu ya shida na changamoto ambayo imevamia dunia. Na watu wamesahau kabisa ya kwamba majira haya tuliyoko ndani si yale ya zamani. Bwana Yesu asifiwe.
And I want us to go together with our Bibles in the book of Matthew chapter 24 and verse 10. Nataka tusome pamoja katika Biblia zetu. If you have your Bible, leo nataka nikupatie a challenge to your Bible. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 kuanzia mstari wa 10. Hizi Biblia zetu hazikai sawa zote. Ndio sababu nahitaji usome Biblia tofauti tofauti uelewe. They don't read the same. Amen. Are we together? Aya, tusome katika kitabu cha hiyo Mathayo 24 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema, kwanza tusome mstari wa 7 kisha turuke mstari wa 10. Tusome mstari wa 7 Mathayo 24 alafu turuke mstari wa 10. Biblia inasema mstari wa 7, for nation shall raise against and kingdom against kingdom, and there shall be famine and pestilence and earthquake in diverse places. Biblia yako inasemaje? Soma hii ya Kiswahili. Aha, hebu fungua ya Kiswahili maana zote tumebeba za Kiswahili. Biblia ya Kiswahili inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na falme kupigana na falme, utakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kuna neno limetolewa pale ambayo haipo. Pestilence. Pestilence ni magonjwa ambayo hayana tiba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na yule alikuwa na tafsiri, alijua kutakuja kutokea mambo haya, na kwa sababu lengo lake haikuwa nzuri akaondoa hiyo. That's why you need to know your Bible well. Angalia hii King James inasema, for nation shall raise against nation, kingdom against kingdom, and there shall be famine and pestilence and earthquakes in diverse places. Ukiangalia vizuri neno ambalo nilitaka tuangalie, si ati hizo zingine hazipo, lakini pestilence ukiangalia kwa dictionary yako inasema and they pestilence maana yake ni pandemics, diseases, infections ambazo hazina tiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia yako ya Kiswahili haimo hayo maneno. Nilikuwa na watch TV yangu jana katika Al Jazeera na BBC, and I was watching, nikaangalia yale mambo yanatendeka katika ulimwengu wa leo. Ni mambo ambayo inafanya watu wakose kuelewa, inasubaisha wenye haki, inasubaisha Wakristo, inafanya tukose kuamka hisia zetu, tunakosa kuelewa what is happening. Because I was watching maandamano iko all over the world. In America, the black people are demonstrating and they are destroying properties and they are killing people. Sijui kama una habari ya kwamba Kenya na Tanzania ni kana kwamba zinavuta kamba. Nasikia mtu mmoja akasema, Hiyo ni best. Sijui kama unaelewa kati ya Rwanda na Uganda wanavuta kamba. Hiyo ni kusema ndio ama mm. Bwana Yesu asifiwe. There is a lot of tensions in our country today. So many nations are not living in their normal status. We are living with a lot of tensions. Si vita, lakini kuna tensions, kuna hali ambayo si sawa. Tukiongea mambo ya Kenya yetu, there is a lot of tensions.
Seasons of politics. Not because we are not Kenyans, but when we enter the seasons of politics, we tend to differ in ideology, we differ in the things of politics. We enter into war with each other. Do you know the church? Sijui kama una habari ya kwamba kanisa liko kwenye vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Let me give you something. Kama kuna watu ambao hawaelewi mahali pao ni Wakristo ambao wameokoka, nyinyi ambao mmekaa leo katika ibada. Nitazame kwa macho yako nikupatie habari nzuri. Kanisa limesahau kwa sababu ya kuona mambo ni kawaida, wamesahau kuelewa adui wetu ambao ni shetani ni roho anayefanya watu wazozane, watengane, wapigane. Na baadhi yetu ambao tuko hapa leo hatuna mioyo mizuri na wenzetu. Kuna watu wako hapa wamebebana, wanachukiana, lakini hawataki kuonyeshana. Wanachukiana, lakini ndani mwao they don't want to show that they hate one another. They want to pretend. There is a lot of hypocrisy in the church than ever before. Utanisamehe nihubiri hata kama hutanipenda leo, utanipenda kwa sababu mimi ni mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. The church is already affected, but they don't know whether we are affected. Let me go back again to COVID-19. Inasemekana ya kwamba watu wengi na Afrika wanagonjeka na wanapona na wasielewe. Inawezekana hapa kuna watu walikuwa na COVID-19 last week ama 2 months ago, lakini hawakuelewa, maana hata hakukuwa na signs. But you get sick and you get healed by the grace. The same spirit. Una jero mbaya, unachukia, unakasirika, unaghadhabika, unabebana na watu, kisha baadaye unajikuta wewe bado uko pale pale na unakaa pale pale na hujui ilienda aje. Unajua kuna watu ambao hawajui walisameheana lini. Ai ai. Unajua kuna watu hapa hapa hata wajui walisameana na wenzao lini, waliacha wamebebana, lakini baadaye wakakuta bado wanaongea na wanasalimiana na wako kanisa moja. Haya, ninaongea na watu. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao waliacha kuongeleshana some months ago, lakini baadaye wakakuta wanasalimiana. How it happened, they don't know. It is the spirit of the last days. Anaitwa COVID-19, anajigeuza, anaitwa roho wa nyakati za mwisho, baadaye anajiita jina, lakini it is just the same spirit working in the world and working in the church. Sasa Mama Kithua, nisomee, chukua hiyo microphone, tusome pamoja na wewe. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Sura ni ya 4 mstari wa kwanza mpaka hapo mbele. Yes.
Tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4. Biblia inasema ya kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Yes. Kuna neno liko pale nataka That's why leo nilibeba Biblia yangu ya Kiingereza. Roho zidanganyazo, in another version inaitwa the deceiving spirit. Inaitwa the deceptive spirit ama seducing spirit. Deceptive spirit ama deceptive. Ukiangalia.